Siri baina ya wanandoa. Mume jitahidi kuwa msiri wa yanayojiri baina yako wewe na mke wako. Mke sasa, ili balaa limewakumba wanawake kuliko wanaume. Na mimi najua wanaume akienda kwenye ligala akiwa na rafiki yake mpenzi anamwambia mambo yote ya chumbani, maskini. Pia wanawake ndio sisemi sasa, wakiwa katika maligala yao, katika vikao vyao, wanamaliza kila kitu. Shoga, nipe unazi kwanza, mume wako ni aje? Anampa kila kitu, maana huyu mume wangu ndani ni dakika kadhaa mambo yameshakuwa tabani. La ilaha illallah. Au huyu mume wangu ni hatari huyu. Bwana, mambo ni mazuri. Wanawake wengine wanahadisia nafsi zao kumtafuta mume wako kwa sababu ushatoa siri. Mambo yakicheza tu tayari kidogo, pakiwa sintofahamu kidogo tu ndani, mwanamke ashafikisha mambo yote barabarani kwa washoga zake, aenda kuwapa ubuyu, wanaita ubuyu. La ilaha illa Allah. Ibrahim alimwamrisha Ismaili kumpa mke wake talaka kwa sababu hii moja, mdomo wake unatamka sana, ulimi hauna mapumziko, ulimi hauna likizo. Balaa hilo la wanawake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Eti katika watu ambao wanashari kwa Allah siku ya Kiyama ni mtu kaikaa uchochoroni na mke wake mafichoni, walifunga mlango, kisha siri zinamwagwa, siri zinawekwa barabarani. Mbele ya Allah una shari kubwa. Wanawake watanabahi sana, hili jambo limezagaa sana, tumevuana nguo vizuri sana. Unatembea wanawake wote wanakujua kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya mke wako, wanawake wote wanakujua, wana huyu jamani kadhaa kadhaa, na maumbile ya mwili wako yote yako barabarani. Wanawake aina antuna, mnaenda wapi? Wanaume mko wapi jamani? Na dini, dosari zote za mke wako ziko nje, dosari zote za mume wako ziko nje. La ilaha illa Allah. Haya yanabomoa ndoa sana. Yani mume anasema ili jambo wallahi hakuna anayejua isipokuwa ni mke wangu. Umelijua aje? Ukienda kumuuliza mke, hapana, sio mimi. Wewe mwenyewe kumbuka ule uliwaambia. Yani ahashafa wasu akila, maanake biashara yako unapunja biashara tena unaongeza tena na biashara imeharibika na unapunja. Mtu ukiwa na tomate zako zimeharibika, itabidi ujitahidi kwenda kuziombesha zitoke, lakini zimeharibika tomate na unapunja mizani. Manake wewe mwanamke umetoa siri na unamdanganya, unasema sio wewe ndio umetoa. Hii ni balaa nayo kwa wanawake. Watu wa zamani watukufu wa Kiislamu walikuwa wanaozeshana kutokamana na dini, kutokamana na dini. Ndio kisi watu wa zamani walivyokuwa wanaozeshana kutokamana na dini, sio kutokamana na kama jinsi ilivyo leo, familia fulani ni ndugu zetu, familia fulani wa jamaa zangu ndio tunaenda kuoa. Hapana, abadan. Asiria baina zawjain, wanandoa kuwa wasiri ni jambo linalohitajika sana sana sana. Naam, hilo tumelimaliza hivyo kwa ufupi. Sheikh Fauzani anasema hivi katika kusherehesha hii hadithi, fadalla dhalika ala tahrimi ifsha'i zawjaini ma yajri bainahuma min umuri listimta' min qawlin au fi'l. Hii hadithi ni dalili kwamba mke na mume wajitahidi kuficha siri hasa ya yale yanayojiri baina yao kwenye mambo ya kitandani, katika mambo ya kupeana burudani. Kauli yako usiitoi wala kitendo chako, usiende kuwapa watu wengine wa nje. Kweni wasiri, kaeni kimya. Kwenda kuwahadisia dosari za mume wako wa shoga zako, washambenga wenzako, linaharibu ndoa hilo na linapunguza mapenzi ya ndoa.